Ndugu zangu, tunapozungumza saikolojia tunazungumzia mtu binafsi na mambo yanayoshawishi tabia zake. Tunapozungumza sosiolojia tunazungumza ushawishi wa jamii katika tabia za mtu au makundi ya watu. Kwa hivyo tukimzungumza mtu peke yake kama yeye, vitu vinavyoshawishi tabia yake, tunazungumza saikolojia. Tukizungumza makundi na jamii inavyoweza kushawishi tabia ya mtu, haiba na shakhsia ya mtu, tunazungumza sosiolojia. Sasa Mtume anazungumza kwamba mtoto anazaliwa safi, lakini mazingira anayoyakuta katika familia ndiyo yanaweza yakampeleka kulia au kushoto. Na wataalamu wa ilmu lijtimai, sosiolojia, wanaiita familia, wanaiita kuwa ni primary agent of socialization, kwamba familia ndiyo msingi. Haya mambo lazima tuyaelewe vizuri, kwamba tuna familia. Tukitoka nje ya familia tuna vitu vingine, tuna media, vyombo vya habari, tuna makundi ya rika, tuna shule, tuna utawala. Hivi vitu ndivyo vinaweza kumjenga binadamu akawa na confidence au akalose confidence. Lakini cha kwanza kabisa kwa 70% ni familia. Kwa hivyo wewe ni matokeo ya familia ilivyokuandaa. Siku moja kuna mzazi mzee alikuwa akishtaki kwa shekhe. Anashtaki kwa shekhe kuhusu mwanaye. Haendi msikitini, ana makundi mabaya mabaya, sigara nzake, bangi nzake, machafu yote ni yake, na haingii msikitini. Akamuita mwanaye, kijana wake, akawa anamshtakia shekhe, huyu mwanangu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Shekhe alipomaliza kusikiliza akamwelekea kijana, akamwambia, vipi anayoyasema baba yako ni kweli? Kijana akamwambia shekhe, baba yangu bi'sal abu, ni baba muovu aliyeje, mbaya, lakini babu yangu ni'mal jadd, alikuwa baba mzuri, babu mzuri aliyeje. Kwa sababu shekhe anamwambia yule kijana kwamba kwa nini huyu kama baba yako? Baba yako mashallah msikitini, baba yako anawahi msikitini, shughuli zote za kimsikiti anafanya, mtu wa ibada. Kwa nini uwe kama baba yako? Akamwambia, baba yangu bi'sal ab, ni baba mbaya, na babu yangu ni'mal jadd, ni babu mzuri mashaallah. Shekhe anamuuliza vipi? Akamwambia hivi, kwa sababu babu yangu ameweza kuzalisha mtoto kama huyu, lakini huyu baba ameshindwa kuzalisha mtoto kama yeye. Yaani yeye ni matokeo ya malezi mazuri ya babu, na mimi ni matokeo ya malezi mabaya yake. Kwa hivyo yeye akawa baba sasa kawekwa kizimbani kwamba yeye sasa ndio mtuhumiwa. Hili jambo lina ukweli kiasi kikubwa sana. Sasa tuingie katika masala haya. Wengi katika sisi, kama tulivyowahi kusema wakati fulani, hatulei watoto bali tunafuga. Kwa hivyo wengi katika sisi ni wafugaji.
Kwa Kiarabu tunasema arriaya, sio at-tarbia. Na mfugaji ni yupi? Ni yule ambaye akirudi nyumbani, na hasa ikiwa kuna binti wa kazi pale nyumbani, maswali yake ambayo ni maarufu ni haya: mtoto alikula? Ndiyo dada alikula. Ulimwogesha mtoto? Ndiyo nilimwogesha. Mtoto alilala? Ndiyo alilala. Haya ndiyo maswali ya msingi: kula, kuogeshwa, kulala. Alipumzika maana yake. Na hii ndiyo mafhumu ya kulea kwetu, ili hali uhalisia wa jambo huku nkufuga. Kwa sababu hata mwenye kondoo wake anahakikisha wamekaa katika zizi zuri, wamehifadhika, wamekula, wamekunywa maji, anahakikisha vitu hivyo. Ama ulizungumza nini mbele ya mtoto? Unafanya nini mbele ya mtoto? Ukoje? Ukoje mbele ya mtoto? Haya si ya msingi. Na wengi katika sisi tunawalea watoto, ikifaa kusema kwamba tunawalea kijeshi. Fanya usifanye, kwa maana ya kutoa amri. Na kwa kuwa umekataza mtoto au umemwamrisha, unadhani kwamba umelea vizuri. Fanya usifanye. Na anapofanya ambalo halitakiwi kufanya, fawailun lahu, asipoadhibiwa atatishiwa kitisho ambacho kitamfanya siku mbili siku tatu hana raha, anangojea kipigo cha mara kitakuwa ni cha namna gani. Sasa katika hali kama zile, sisi tunamwandaa mtoto kama tutakavyoona katika mazingira fulani ambayo si mazuri. Kwa hivyo kukosa confidence, kujiamini, kunatengenezwa nyumbani, na watengenezaji wakubwa sisi.